Unajua ni mwanamke mzuri sana. Alafu ni mwanamke ambao una kila sifa kusifiwa. Yani kiufupi umenifanya yani umenivutia. Yani kuna muda ninaweza nikawa nipo chumbani nimelala na mama yako. Yani najikuta yani nakuota wewe tu. Yani sijielewi juu kiufupi kwako.
We baba, unaniambia hivyo kwa sababu gani? Mbona unaniambia mambo ya ajabu hayo? Siyaelewi.
Yani unataka kuniambia ninachozungumza bado hujanielewa?
Sijakuelewa baba, umeniita hapa mara unaniotaga, mara sijui nini. Sijakuelewa.
Ipo hivi. Yani mimi na wewe. Yani nilitamani kwa muda huu ambao tunao sasa hivi tungeenda hata chumbani kwako basi. Tukatumia huu muda huu kabla mamako hajarudi. Wewe ni mwanamke ambaye unafaa kuwa na mimi. Sawa? Achana na mama yako. Yaani mama yako ana muda wake na una muda wako. Sasa ni muda wenyewe ndio huu. Sawa?
We baba, samahani. Kwanza hayo mambo siyajui kabisa, hayo mambo unaonieleza sijawahi kabisa. Na nimetoka huko nyumbani kwetu ameniambia mambo ya ajabu ajabu nisije nikafanya. Alafu we si baba yangu, na mambo unaonieleza mimi nayaona ni ya ajabu kabisa na sijawahi kuyafanya. Mimi nitakuja kumwambia mama. Mimi baba we sijakuelewa kabisa yani.
Oh.
Unaniambia mimi yani we baba wewe.
Yaani kama vile naota hivi. Yaani unamaanisha ni wewe hujawahi kufanya. Wewe bado ni bikira.
Mimi sijawahi kuwa na mwanaume na siyajui mambo ya wanaume we baba. Mimi nimekuja kufanya kazi we baba. Mimi nakuja kumwambia mama, kwa nini unaniambia mambo ya ajabu hivi we baba wewe?
Sasa sikiliza. Naona leo naenda kusafisha nyota. Kwa sababu umeniambia ni wewe hujawahi kufanya, namaanisha leo mambo yatakuwa ni mazuri juu yangu mimi na wewe. Sasa cha muhimu hapa, usimwambie mama yako. Maana ukimwambia mama yako unapoteza kila kitu ndani. Mama yako ananikubali. Kwenye mambo ya hivi, mama yako ananikubali. Sasa cha msingi mimi na wewe hapa ni kunyanyuka, twende ndani tukafanye haraka haraka kabla hajarudi. Sawa?
Mi baba, hayo mambo siwezi kuyafanya. Na nakuja kumwambia mama, unanilazimisha mambo ya ajabu. Mimi kule kwetu mwanzo aliniambia nije kufanya makazi ya humu ndani. Unakuja kuniambia mambo ya kunishikashika, mara tuende machumbani we baba. Nakuja kumwambia mama mimi siwezi. Siwezi kabisa we baba.
Unajua nisikuelewi. Nimeshaongea, nimeshamaliza, nilifikiri yani utakuwa umeshanielewa, lakini bado nataka nitumie nguvu sasa, ndio?
Mimi siwezi kukuelewa mambo ya kijinga. Mimi we baba, mimi sitaki baba. We baba, mimi sitaki.
Vipi?
Poa.
Niambie.
Poa baby.
Mbona umepoa poa sana, inakuwaje? Kuna tatizo?
Mwenzako nina tatizo Saidi.
Tatizo gani? Uishi na matatizo wewe.
Nikwambie kitu mpenzi wangu. Yaani kuna hiyo nyumba naoishi, yule mume wa bosi wangu ananisumbua sana. Yaani ananishikashika, mara ananifuata jikoni. Yaani mimi hata simuelewi kabisa Saidi.
Wewe unachotaka nini sasa?
Hata ananiambia ananipenda, maana ananishikashika, ananipiga mabusu.
Si ndo kale jamaa fulani hivi? Mweusi mweusi mrefu mrefu kidogo. Sema sasa hizo anazoleta yeye tamaa. Mwambie aache mpango, anazoleta yeye tamaa. Sawa? Yeye anambia si mbona tumuingilie katika harakati zake. Yeye anacholeta yeye analeta matatizo. Mimi na wanangu kule. Nisije kasababisha nikaenda kutuma jeshi langu, sawa, tukamfanyia umafia. Umesikia? Hilo achana nalo. Sawa.
Sikia sasa point yangu leo. Hivi wewe mbona unanikwepa kwepa? Eh? Yaani unanikwepa kwepa tokea tumekutana wewe, nikiingia huku natokea huku, nikiingia huku natokea huku. Kwa hiyo unachotaka nini? Kila siku nakwambia twende ghetto, twende mtaani kwangu kapajue. Eh? Unakaza, unakaza, wewe unachotaka nini?
Wewe Saidi, si nilikuambia mimi unioe? Mimi siwezi kuja geto bila kunioa.
Ah, sasa mimi nauziwaje mbuzi kwenye gunia bana? Mimi kukuoa sio shida, lakini twenzetu kwanza mtaani ukapajue. Eh? Kanipigia hata usafi. Eh? Ukafuefue vinguo vingapi na manguo kibao pale yamechafuka. Umeona? Hata ukapike nile hata chakula chako siku moja. Wewe kila nikwambia kuwa na huruma basi na mtoto mwanamke mwenzio bana. Nimeonyesha choka.
Sisi Wasukuma tumekataliwa, hatuwezi kwenda kwa mwanaume kukaa bila kuolewa. Wakisikia wazazi wangu mimi nitapata matatizo makubwa ya Saidi.
Sasa tatizo lako sikia. Unasikia tatizo lako hili unachanganya usukuma na mapenzi. Yaani unaleta ukabila kwenye mapenzi. Penzi yana ukabila. Alafu sasa kumbuka huo usukuma huko Mwanza. Sio hapa hapa mjini. Hizo pigo za huko unaziachia huko, hapo unakuja wewe kama wewe.
Mimi siwezi bwana.
Sawa.
Mimi kwa hilo tu utanisamee, nakupenda kweli, lakini kuja geto bila kuolewa mimi a.
Mimi kukuoa sio shida, mimi nitakuoa bila wasiwasi, mimi nitakuoa, sawa.
Sasa utanioa lini? Kila siku utanioa, kila siku utanioa, utanioa lini sasa?
Kuna kamchongo nakasikilizia. Kuoa kwa nafikiri na kuoa kama na kununua, kuna vitu lazima tuviweke sawa, sawa. Kuna maisha baada ya ndoa ujue. Wewe ufikiri utakula nini saizi? Mimi harakati zangu zenyewe mimi bila bi mkubwa sijala. Sema nini? Mwezi huu kuna mpangaji, sawa, anaondoka pale. Kwa hiyo kuna mpangaji mpya anakuja. Kwa atatoa hela keshi. Kwa hiyo tutaangalia ile hela atakayotoa bi mkubwa, nitamwambia kwa vipi hapo hapo tumalize biashara ya ndoa. Lakini mimi sasa hivi harakati sina, yani sina harakati yoyote unavyoniona. Mimi nakuoaje bila kazi? Maisha yangu mimi bila bi mkubwa ola.
Alafu Saidi, mimi Mkristu, wewe Muislamu, hilo swala hujawahi kulizungumzia. Mimi siwezi kuolewa kwanza na Waislamu. Waislamu wanaoa wanawake wengi, wanawake watatu wanne, mimi siwezi. Kama wewe unaweza kubadili dini, twende kwetu tukafunge ndoa, haina shida.
Hapo uongo. Kubadili dini hapo itakuwa uongo. Yaani mimi nikufuatie wewe uongo. Sema nini cha kufanya? Mimi siwezi kuoa wanawake wengi. Sawa? Wewe mmoja tu angalia sasa hivi unavyonizungusha. Mimi ningekuwa na hela singeshakuoa. Sawa? Yaani sioi kwa sababu ya mazingira ya hela. Lakini ningekuwa na salio ningeshakuoa. Tena nije kuongeza wake wengine tena, hilo uongo. Niangalie basi.
Bana, na wewe umeanza mambo yako
Mimi naisha kila siku mimi naisha kukushika, tu msogee basi na huko kidogo. Hata nikubusu basi. Naisha kukushika tu kila siku bana, maisha mengine bana sio bana.
bana.
Weka vipi leo twenzetu leo?
No. Mimi nawahi nyumbani Saidi, subiri kwanza nikwambie.
Twenzetu bana. Twenzetu nyumbani bana.
Yule mama akinikuta mimi sipo yatakuwa matatizo mengine, lile libaba litanichongelea.
Sio unawaambia kuna foleni bana.
Subiri kwanza nikwambie Saidi, subiri kwanza niende, tutaongea hata kesho, umesikia?
Ah, unanichosha bana.
Yeye lile libaba mimi linanichukia mwenzako, tafukuzwa.
Kila siku tumekuwa watu wa kuongea, kila siku tuna watu wa kuongea tu. Tutaongea mpaka lini sasa? Vitendo twenzetu bana mtaani bana.
Hapana Saidi, mimi siwezi,
Ah, basi wewe nenda bana. Nenda basi. Nenda.
lakini usichukie bwana.
Nenda, mekuruhusu nenda. Sijachukia ni nenda. Sawa. Hivyo hivyo nitakula kwa mabusu tu fresh. Wewe nenda. Eh. Shachoka. Kila siku mabusu tu rafiki yangu.
Vipi? Mbona kila siku nakueleza unielewi? Mambo gani unanifanyia haya mambo ya ajabu kabisa? Unanifanya hivi mabusu, unanipiga mabusu, unanifanyia vitu vya ajabu. Nimeongea na mara ngapi na wewe unielewe? Huwezi kunielewa Lulushi wewe na. Nimechoka maazabu wewe unaonifanyia wewe baba. Naumia wewe baba, mimi sijazoea mambo haya. Kwa nini unielewi? Kwa nini unielewi? Yaani lijitu sijui la aina gani hili, sijui limetokea wapi lijitu lisoelewa. Linanifanyia mavitu ya ajabu kabisa.
Yaani kwa huu utamu ambao nimeupata sasa hivi, nilitamani sana tungekuwa chumbani mimi na wewe. Yaani ingekuwa ni raha zaidi ya raha na utamu ungezidi zaidi ya huu. Tuachane nayo. Na imani mke wangu amekuachia hela unipikie vitu vizuri. Maana mimi silagi vitu vya ajabu ajabu. Sawa? Kwa hiyo jitahidi basi nikupika unipikie vitu vizuri vizuri. Nadhani unanielewa? Sili vitu vya ajabu ajabu. Sawa?
Bebe.
Niambie mke wangu.
Sasa sikiza nikwambie. Masuala ya kupika sijui nini anapika nini anafanya nini, achana nayo. Nimekuletea mikuku, mibaga. Iko huko chumbani.
Kweli eh?
Kweli? Sawa.
Sawa. Sawa. Haina shida.
Binti, utapika chakula chako mwenyewe.
Be mama.
Usituhesabie sisi eh?
Sama.
Umeelewa?
Sama.
Alafu kesho asubuhi usiniamshe. Nitawahi kuamka, kuna mahali nitaelekea.
Ama.
Sawa?
Sama.
Okay, bye. Let's go.
Sawa.
Maajabu gani anapitia? Li baba alinielewi hili. Linanifanyia mavitu ya ajabu. Huyu mama akija kujua mimi atakuja kunipiga huyu mama. Huyu baba katokea wapi? Mimi bora nirudi tu Mwanza. Siwezi haya mambo. Mambo magumu kabisa. Yaani we bwana Saidi.
Yaani nilivyo na simu yako tu nikachanganyikiwa, huwezi amini. Nikasema hii leo neema hii.
Ewe.
Kapiga mwenyewe simu siku mpaka nikupigie.
Yaani mwenzako unavyoniona, nilikuwa humu ndani pale jikoni, nikawa nimekukumbuka. Na leo mama hayupo na huyo mjinga mjinga leo ameondoka wote na yule kale ka bwana kake, nikasema ehe.
Kwa hata kuniambia mna mtu ndani. Yaani kwa uko peke yako.
Hawapo ndio maana nimekuita. Niko peke yangu na wewe bwana Saidi, sasa mbona hivi tena?
Fursa hii wewe unaje kwani? Hasa kama mna mtu afiko na nini? Umefanya la maana sana na hicho ndio nilichokuwa nasubiri mimi. Siku zote nilikuwa natafuta unitafute tu mwenyewe, ndio nilikuwa nasubiri mimi. Sasa leo umenitafuta mwenyewe.
Kwani mimi nimefanya vibaya wewe kukukumbuka jamani? Si nimekumisi. Ndio maana nimekuita uje.
Si ndio maana nimekuja.
Tuje tupige story mpenzi wangu na wewe bwana Saidi.
Story sasa, story vipi? Yaani mbona sijakuelewa? Yaani umeniita tupige story au umenitia vipi?
Si tupige story tuwe wawili hapa tuongee.
Kama ni kuongea mimi nawe tushaongea sana ujue. Na mpaka sasa hivi hamna chochote kinachoendelea. Kwa hiyo ulivyoniita hapa kwamba ndani hamna watu. Kwa hiyo ni fursa yetu. Kama vipi twenzetu ndani.
Au ndani?
Sasa umenitia nini hapa?
Nimekuita tuje tupange mipango yetu ya kunioa. Sasa unaniambia tena twende ndani. We bwana Saidi, we mbona unakuaga yupo hivyo na we mambo yako? Yaani we kidogo tu twende ndani, kidogo twende ndani. Alafu hapa sio kwetu hapa, mimi wakija wenyewe.
Hivi una akili wewe? Akili zako hizi zinafanya kazi kweli?
Sasa Kwa nini unaniambia mimi sina akili?
Yaani mimi unitoe huko nyumbani, mimi nimekimbia hata mlango sijafunga. Uje hapa uniambie tupange mpango wa ndoa. Ndoa tunapanga hapa. Kuna baraza la ndoa hapa.
Sasa wenye si hawapo, nikaona nikuite hapa ili tukae tuongee mimi na wewe mpenzi wangu.
Sasa kama nikuongea, sikilize kwanza.
Sasa wewe unavyo
Kama nikuongea tuongea kwenye simu tu. Ilikuwa inajagaa mimi kuja hapa kuongea. Tunaongea nini tunachokiongelea? Kila siku mimi na wewe tunaongea nini?
bwana
Unazingua bana.
wewe kidogo.
Kama ingekuwa najua ndio hivi manitia hiki hata nisingekuja.
Kwani wewe huwezi kukaa na mpenzi wako hivi ukaongea naye mpaka muende ndani? Nishakwambia mimi ndani sitaki.
Tunakaa kila siku tunakaa tunafanya nini? Alafu tukishakaa nini kinaendelea? Mimi wa kiume ujue. Natafuna mavitu kibao. Alafu sumu unaenda kutemea wapi? Unafeli.
We bwana Saidi.
Sawa? Alafu nakuelekea mimi nitakukaushia. Hata simu zako nitakuwa nakata.
Kwani wewe
Unanidharau. Amini nakwambia hizo unazoleta wewe dharau. Twenzetu bana kama vipi?
bwana wewe.
Twende bana.
Bwana mimi hapana bwana Saidi. Kwanza sikia nikwambie. Umesikia mpenzi wangu? Sasa hivi wanakaribia wenyewe kurudi. We nenda tu baba yangu, asije akakukuta hapa wakaja mimi wakaletea matatizo.
Sasa wewe mbona unanichanganya? Wewe mbona unanichanganya mimi? Aloniita hapa nani?
Nimekuita mimi nije nikuone tu mpenzi wangu, nilikumisi.
Asa mbona nifukuza sasa?
Saizi wanakaribia wenyewe kuja. Wakija kutukuta hapo utaniletea matatizo mimi si.
Ah. Kama kabila mengine bana. Ingekuwa najua wewe ndio uko hivyo, Wasukuma si ndio Msukuma, ingekuwa najua ndio mko hivyo.
Kwani Wasukuma wana tabia gani?
Ah, ushamba bana.
Wewe mbona unapenda kutukana makabila ya watu Saidi?
Unaleta ushamba, ushamba unaleta.
Acha niwe tu mshamba, mimi siwezi haya mambo ya kusema kila masaa twende ndani, twende ndani. Lijumba lenyewe la watu ili unanisababisha mimi matatizo ile libaba likija.
Mbona unazingua rafiki yangu? Mbona unakuwa hivyo?
Mimi bwana, mimi sitaki bwana, mimi Saidi.
Eh? Basi tulia basi.
Usinishike kwa huko bana Saidi bwana, niache bwana, watanitukuta hapa mama, hata nikuta mimi hata nipiga bana mimi.
Yaani unaleta mzuka afu unaukata, unauleta unaukata.
Bwana, nenda basi.
Ungekuwa unajua ninavyojisikia, ungekuwa unajua ninavyojisikia hata usingefanya vitu kama hivyo. Sema nikitoka hapa usinitafute.
Kwa hiyo nipendi mimi.
Nikishatoka hapa bora nimpende mama yangu kwa staili hiyo. Ujinga unaleta. Mimi naondoka ila usinitafute tena. Unazingua. Au twende basi kama vipi.
Bwana, hapana bwana Saidi bwana na wewe.
Wewe kuna kuelekea mimi nitakubaka, unaleta mambo mapepo.
Wewe Saidi hivyo hivyo tu huwezi kuja hapa paka twende tu ndani. Kidogo twende tu ndani mara njoo mageto. Mageto sasa mimi mageto nikafanyaje? Nakumbuka kabisa mama yangu aliniambia hoja, unaenda mjini usikaribiane na wanaume wa mjini. Watakuja kukutia mimba mwanangu, anataka anitie mimba huyu Saidi mjinga kweli huyu. Mimi sifanyi ujinga kama huo.
Ndevu yako imeota, uende saluni ukaipunguze.
Sijali, nitaenda bwana utoa kwa ajili yako.
Ni kweli. Yaani unajua ni wewe. Una lolote. Ila kitandani tu ndo unanifurahisha.
Unafurahisha.
Kwa nini sasa?
Kwani wewe ulikuwa hujui kama mimi niko kazini? Mimi nipo kazini hapa. Yaani nafanya yote na maana unanipa hela. Navaa napendeza. Sababu niko kazini. Yaani hapa kazi kazi.
Alafu sasa kwa taarifa yako nimekuja na nyama. Nataka kutengenezea supu. Niweke tende kidogo. Maana najua shughuli ya leo usiku itafana sana.
Hapo tu. Sijali, yaani hapo kazi kwako.
Kweli?
Yaani ni wewe tu. Mimi masuala ya humu.
Eh?
Ah. Utafurahi.
Nachokupendea ni hapo tu, lakini vingine najua hujiwezi. Nicho tu.
Sawa. Ila na wazo.
Wazo gani? Una shida na hela?
Aka, sina shida na hela.
Unataka nguo zingine?
Hapana.
Ila nakusikiliza.
Nisikilize sasa. Hivi hauna shoga yako yote yule rafiki yako mwingine ambaye ni mshangazi kama wewe? Maana unajua nini? Nataka moyo hawa. Kuna wa kushoto, Kuna kulia, mnakaa kati.
Unasemaje wewe?
Sasa kwa nini amekuwa ugomvi tena?
Yaani sikiliza nikwambie. Ukitaka kunijua kwa undani, ufanye ujinga kama huu. Yaani nitakuua. Unaelewa kuuliwa? Hebu tazame nikwambie. Unajua kufa? Ha? Yaani nikulishe, nikuvishe, uniambie unataka mshangazi mwingine. Kawaida tu.
Haya bana.
Hebu nitazame.
Ila ifanye hivyo, fikiria hiyo.
Ha?
Fikiria hilo.
Wewe nimekwambia unataka kufa wewe. Hey. Subutu uone. Labda uniambie uko unanitania.
Mimi niko serious.
Hem, toka hapa. Toka nimekwambia, na hata supu hunywi.
Nifikirie mama. Nataka muwe wawili bwana.
Ah! We baba vipi? Niache we baba. Niache. Hebu niache bana. Bana niache.
Hey! Haya, hebu endeleeni. Endeleeni na pumbavu mlio kama unafanya. Endelea.
Nisamehe.
Endelea.
Sio mimi.
Hivi wewe mwanaume nikupe nini? Eh? Nakukosea nini yani? Hmm? Hebu niambie nakukosea nini au nimekosea wapi? Hebu niambie. Haya, na wewe.
Sio mimi mama.
Sio wewe nini? Sio wewe nini? Sio wewe.
Nisamehe mama.
Hujafanya hapa mko mnafanya nini? Kwa mnataka kuniambia kila ninapotoka ndio pumbavu mnaofanya hapa ndani. Usiniangalie, ndicho mnachokifanya hapa ndani. Eh? Na kunyima nini wewe mtoto? Na kunyima nini?
Sio mimi mama, nisamehe. Sio mimi.
Haya, na wewe baba. Umekuwa kama kambwa kadogo kana kufanya kazi ya kunusanusa wanawake.
Amna mke wangu.
Amna nini mke wako nini? Na kunyima nini? Hebu nielekeze, na kunyima nini? Na kunyima nini? Hebu sema na kunyima nini?
Sikiza nikwambie.
Punguza hasira. Punguza hasira.
Hebu tokeni humu, toka. Tokeni ndani kwangu, toka nimesema, toka. Toka! Naomba nisikilize. Nikifumba macho, nikifumbua umeshatoka ndani ya nyumba yangu.
Mke wangu, tuliza hasira tuongee.
Mke wako nilitoka nje bwana wewe. Mke wako kitu gani? Nimekukosea wapi? Umenikuta na mtu? Nimeamua kukubeba na madhaifu yako jinsi ulivyo. Na kuvisha, na kulisha. Ni kitu gani ambacho sikupi mtoto? Nikusamee kitu gani? Kusamee nini wewe mtoka? Hujafanya nini toka huko nje? Hujafanya kitu gani? Eh? Nisikize kwa umakini. Nimekubeba kila kitu ndani huku na kupatia nini na ambacho nakunyima? Nimekunyima nini? Hem, tazama ulikuja hivi. Ulikuja hivi na kuuliza. Eh? Hem, tazama nywele mpaka umejua kuweka dawa. Umejua kujikrim. Eh? Nikubebeje?
Mama nisamehe.
Nikusamee nini? Nisikize nikwambie. Nakuletea mizigo yako ndani na leo unaondoka hapa kwangu. Sitaki kujua utalala wapi, utaenda wapi, lakini nachotaka uondoke kwenye nyumba yangu.
Unanionea tu bure, mimi sijafanya.
Nakuonea bure, nakuonea bure kitu gani? Shika minguo yako na uondoke nyumbani kwangu. Sitaki kukuona.
Mama, mimi unanionea. Mimi sijafanya hivyo unavyofikiri wewe. Mimi nilikuwa nimelala tu pale, hata sijui kinachoendelea.
Ujue kinachoendelea kitu gani unamshika mume wangu kifua chake?
Nikashanga.
Hivi unajua nagharimia kiasi gani? Eh? Unajua nimemtoa wapi yule bwana? Nakuuliza, unajua nilikomtoa yule bwana? Yule bwana alikuwa mvuta bangi yule. Anavaa anapendeza saizi. Unajua nimetoa shilingi ngapi? Nisikize kwa makini. Sitaki kukuona ndani kwangu. Shika matakataka yako, ondoka.
Mama unanionea.
Ondoka nimekwambia, naingia ndani nikirudi nisikukute hapa.
Unajua nini mke wangu? Hakuna siku ambayo nimechukia na umenikasirisha kama siku ya jana. Yaani kifupi, yani hapa nilipo nilikuwa naondoka hivi. Sababu haiwezekani. Yaani wewe ni mke wangu ukanipiga makofi eti mbele ya house girl. Mimi mmeo unanipiga makofi mbele ya house girl.
Lakini babe, kosa lilikuwa ni la kwako. Mimi nishakwambia sitaki mbu, sitaki mtu wa aina yoyote akushike katika kiungo chako. Sitaki. Sasa unategemea mimi ningefanya nini? Yaani mimi nikukute wewe na house girl, tena umemlalia juu ya kifua chake. Ha? Alafu mimi nikuache tu, alafu nimwache, alafu nisikilize. Humu ndani sitamleta house girl wa aina yoyote. Bora nimlete house girl mwanaume.
Sasa yani house girl mwanaume ndani.
Ndio.
Sasa house girl mwanaume ndani ana kazi gani ndani ya kufanya? Ipo hivi. Yaani wewe usijihisi ni mwanamke mzuri sana. Eh? Yaani kuna wanawake ambao wapo ni wazuri zaidi yako wewe, tena wana magari, wana nyumba kubwa za kifahari kushinda hiki. Au unahisi labda ni hivyo labda 20,000 vyako 30,000 unavyonipa, unahisi ni vitu ambavyo mimi siwezi nikatoka nikaenda kupata vikubwa zaidi ya hivyo. Hicho kitu kwanza naomba ukisahau.
Babe, naomba nisikilize. Kama kuna sehemu nilikukosea, naomba nisamehe. Mimi nakupenda wewe tu. Simhitaji mwanaume wa aina yoyote. Kwa Naomba nisamehe pale nilipokwaza, naomba nisamehe. Alafu isitoshe, wewe unajua mapigo unayonipaga huko ndani. Nachachawa mwenzako, nachanganyikiwa. Na ndio maana nakuwa na wivu na wewe.
Sawa. Nimekubali kwa yote. Ila nafanya hii kwa mara ya mwisho. Yaani endapo tajirudia tena, nikatoa mguu wangu hapa ndani, nikatoa nje. Sawa.
Usiseme hivyo mpenzi wangu.
Zingatia hilo. Nikitoa mguu wangu ndani, nikitoa nje. Sawa.
Usiseme hivyo, nisikize basi.
Shauri yako.
Nitakachokuambia utaridhika nacho.
Alafu tena nakukumbusha tena.
Nisikize kwanza.
Sawa sawa, nakukumbusha lingine. Nadhani sikiliza mke wangu.
Nisikilize kwanza.
Nadhani namfahamu ule mshangazi mwingine ule wa mke wa mbunge. Yule ambaye ni mtu ambaye ana vyeo vikubwa, ana magari, ana uwezo wa kunipa kitu ninachokihitaji mimi chochote kile. Sasa nakushangaa wewe unajifanya ni mtu ambaye mkali, kitu kidogo tu unajitia una hasira, eh? Wenzako nje wananitaka tena wananigombania. Kwa hiyo nakupa tahadhari, ikijirudia tena kwa mara nyingine, nakwambia hautaniona humu ndani.
Basi mpenzi wangu, mimi nitajirekebisha kweli kabisa.
Unaniahidi?
Kweli haitajirudia tena.
Sawa
Alafu nilikuwa nataka kukwambia hivi. Hata hii nyumba nahitaji kuiweka katika himaya yako. Iwe ya kwako, yaani namaanisha nahitaji kubadilisha hati ya nyumba iwe ya kwako wewe. Ili mradi tu usiondoke, mimi niwe na wewe. Nakupenda hivi.
sawa, mke wangu, mimi nakupenda pia vile vile.
Umenisamehe.
Mbona leo umepoa sana?
Uchovu tu.
Pole.
Asante, pole na wewe.
Asante. Ndio maana huwaga nakukumbuka sana. Na hata nikiwa safarini natamani niwahi kurudi. Na sio kukumbuka tu. Nakumbuka show. Ah, una maajabu.
Nashukuru kwa maneno yako mazuri.
Lakini kuna jambo nataka tulifanye.
Vipi, mbona unaangalia angalia ni kuchafu?
Nataka tufanye marekebisho alafu kisha tuiuze.
Tuiuze?
Yeah.
Kwa nini sasa tuiuze?
Nimechoka tu kukaa hapa.
Asa umechoka kukaa hapa, tuiuze, tunaenda wapi?
Nataka tuondoke mimi na wewe.
Tuondoke tena mimi na wewe? Hem, tuachane na sikiza nikwambie mume wangu. Yaani unajua mimi nimekaa nimefikiria. Kuna vijitu vidogo vidogo yani navikosaga kwenye mapenzi unajua. Sasa ni unajua saizi nataka nikutengenezee ndizi. Yaani ndizi za kuiva. Maziwa mtindi kidogo ili kusudi yani uongeze ongeze ujuzi kidogo.
Yote mimi. Hebu tuachane nayo.
Mimi nakwambia kweli.
Sawa, tuachane nayo. Kwa hiyo hujaridhika kwa lugha nyepesi, si ndio maana yake?
Itikia ndio. Maana ilo somo ambalo unanipatia inaonekana kabisa haujaridhika.
Mke wangu, unaweza kuniambia huyu ni nani? Eh? Unaweza kuniambia huyu ni nani? Kumbe mimi nikiwa sipo unaingiza wazee wako ndani sasa. Ndani ya nyumba yangu unaniingizia wazee. Sasa hapo ndo unanifanya nakumbuka kile kipindi ambacho ulinifokea mimi ukanihisi natoka na house girl. Kumbe na wewe mke wangu na jambo lako.
Hivi ameuliza swali.
Hivi mke wangu, hivi hujamwambia kama mimi ndo baba mjengo ndani? Eh? Yaani umeona sasa? Yaani mimi naongea na kwanza anajimilikisha. Mke wangu ni nani huyu? Mke wangu. Yaani mimi naongea alafu umekaa kimya, nimekuuliza. Huyu ni nani?
Tatizo lako wewe unaingia kwenye nyumba za watu unaanza kupiga piga kelele. Unapiga mara mke wangu, mara sijui nani. Wewe ni nani unaingia kwenye nyumba za watu na kuanza kupiga piga kelele huko ndani?
Aha. Kwa mimi leo hunijui mimi ni nani?
Yaani wewe juzi tu kuja hapa kuomba kazi, leo umekuwa mume wangu. Si ndio hivyo? Mume wangu huyu hapa, huyu ndio mume wangu.
Aha. Kwa hiyo mimi leo sio mume wako, umeamua uchukue wazee uingize ndani.
Mbavu wewe. Nani mzee?
Mke wangu, unaona? Umemwona?
Sikiliza. Ulikuwa unijui. Pita hapo.
Mke wangu, nani huyu?
Pita hapo. Kaa hapo. Kaa hapo.
Hichi ni nini unaonyesha mke wangu?
Kelele wewe. Kimya. Nitakufanya kitu kibaya. Tulia hivyo hivyo. Sasa nimsikie mtu akufungua mdomo wake hapa. Kwa hiyo nikiwa sipo ndio tabia yako naifanya.
Hapana mume wangu.
Wewe boya. Sogea huko. Usisogee sehemu yoyote. Sogea huko. Ninapotoa amri fanya. Sogea. Haya, mkumbatie.
Hapana mume wangu, naomba nisamehe.
Unanijua vizuri. Kumbatia.
Hapana.
Mkumbatie.
Wewe nani?
Kumbatia, kumbatia kama ulivyokuwa unamkumbatia kati sipo. Hapo umekumbatia? Mshike, mshike vizuri. Shika vizuri. Haya, nisikilize. Hii nyumba yangu sio dangulo. Sasa kuanzia sasa hivi, hivyo mlivyo na ndivyo mtakavyoondoka hivyo hivyo. Sitaki tena kukuona katika nyumba yangu. Nafikiri limeisha. Sitaki kusikia kelele zako.
Niachie na wewe. Ah.
Haya, toka.
Niachie huko.
Fuata.
Naomba nisamehe mume wangu.
Toka. Takupiga mikanda.
Pole mume wangu, nikosea, niko chini ya miguu yako, naomba nisamehe.
Unajua vizuri. Haya, pita hapa.
Mungu naomba nisamehe, ni shetani tu alinipitia.
Fanya haraka, pita hapa.
Kweli kabisa mama.
Ina maana wewe riziki na vitu ninavyokupatia. Unakosa nini kwangu?
Naomba nisamehe mume wangu, sitarudia tena, ni shetani tu.
Kwenda. Tena.